Gangsta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi walio kanisani. Exclusive siku ya leo nimechukua Madola Boy ama Mr Teges. Nakuaje bro?
Kwa tofauti mwanangu.
Kwa mara lakini.
Fresh tu.
Kwanza tuambie single ya mwisho kuachilia kwako ilikuwa single gani?
Ni single ambayo inatambulika kwa jina la Juliet, ndo nimeachia na wakati huu naweza kuipata kwenye YouTube.
Kwa nini umechukulia jina la Juliet? Juliet kafanya nini?
Ni story nimepewa na mtu ikanibidi niandike tu.
Umeandikwa sasa?
Nishaiandika na nishaitunga.
Umeandikiwa mziki?
Mimi siwezi nikaandika muziki.
Sawa, mara yako ya mwisho kuonana na superstar wa Burundi kisha ukashangaa peke yako kwa kujiamini ilikuwa ni lini?
Siwezi nikajua time, lakini nishakutana na wengi tu.
Na lini utegemee video ya Juliet?
Sijapata sponsor huko, eh? Ila kwa kudra za Mwenyezi Mungu ninaweza nikafanya kwa sababu nowadays I have someone ambaye anaweza kunisupport.
Niambie msanii wa Burundi ambao unamappreciate kwa kazi anayoifanya Teges.
Wapo wengi tu, wapo wengi, na nikisema nitaje wengi watasema nimependelea, ila tu wapo wengi na wanaofanya kazi vizuri tena sana, nakubali.
Ni msanii gani hapa kwetu unatamani siku moja mkae naye chini na mpige story mbili tatu?
Kikweli shaka na wengi sana. Sasa unaambia nitakana niongee na wengine tena. Niakana wengi sana hata tuna chat mpaka najisikia niko too fit man.
Mara ya mwisho Teges kulia kwa sababu ya mapenzi ilikuwa lini?
Unasema?
Mara yako ya mwisho kulia kwa sababu ya mapenzi ilikuwa lini?
Nishalia ila mambo siku hizi yameshakaa fresh.
Mishu, unaposikia jina hilo unakumbuka nini?
Bwana, ni msaliti tu lakini yashapita wakati.
Hivi unasikia kama itafikia siku moja ufurahie kuona umeachana Mishu?
Bwana, hilo swali basi tuliache kidogo.
Kidogo niambie Teges akijua kama anaingia katika mji wa Bujumbura, alright, kama anasema anaenda katika soko kuu, ni lazima akamilishe vitu gani ili aweze kutoka iko pewa?
Labda nikichukua kitu ambacho nimekilenga kukinunua ndo najisikia niko too fresh. Yes.
Sawa, kidogo tuambie Teges ana project gani ndani ya mwaka 2019 mpaka mwaka 2020?
Mwaka 2019 kuna track ambayo huenda ikatoka na video yake. Lakini kama Hashash Secret, but itakuja kama ni nyimbo ya mapenzi, lakini ambayo nyimbo iko kwenye level nyingine mwanangu, huwezi kuamini.
Producer gani ambaye ushakutengenezea wimbo kuona kabisa kama sauti yako anaichukulia poa?
Wa kwanza aliyenirekodi kwa mara ya kwanza na ninamkubali sana anaitwa Lil Every Pro, huyo hapa. Mkubali sana mwanangu. Japokuwa kuna mwingine alinishika mkono vizuri ambaye anatambulika kwa jina la Chidi Pro. Na Yesu namjua na wewe. Yule bro na yeye alinisaidia sana mpaka na mimi najifeel okay.
Nahitaji ni kuingiza katika lebo ya Bantu Boy, uchague msanii mmoja ambao utafanya naye featuring. Unaweza kumchukua nani?
Kwa sababu mimi naimba style zote, iwe ni rap, iwe ni R&B, inatokana na nyimbo ambayo iko mbele yangu niko naifanya. Huenda nikasema kwa sababu leo nimekuja na hip hop nimchukue na aidha huyu hapa sijui ni Double J, kwa sababu sauti yake ina nguvu fulani ambayo huenda ikiingia kwenye track yangu ni fresh, lakini kama nimekuja na rap sasa nimchukue naye mwanangu.
Kwa njia ya Teges Madola ama Madola Boy, nahitaji uchague msanii mmoja tu kati ya wawili ambao nitakutajia. Alright? Sat B pamoja na Double J. Yupi anazidi mwenzake?
Wote wana sauti sawa tu. Sasa nikasema ni nani, lakini ukisema mtu ambaye ameanza kukupiga ngumi kwa mara ya kwanza kuirudisha na kuwa balaa. So Sat B kabisa naona anaweza kumla namba.
Sawa. Nahitaji unitajie majina matatu ambayo hautokufa unasahau. Kutoa jina la dada yako, mama yako na baba yako. Yengine majina matatu tu ambayo unaona kama hizo jina haziwezi kukosekana maishani mwangu.
La kwanza Madola Boy, pili Teges, la tatu Moso Boy.
Motion Boy.
Moso Boy.
Moso Boy. Manake?
Mimi unajua watu ambao tunatokea mikoani huko tuseme Ruyigi, Rutana, ufikapo Bujumbura watakuita Moso.
Hivi kondomu inasaidia nini?
Inasaidia kwa watu ambao wanapenda mambo kama hayo, lakini mimi usiniulize kwa swali hilo.
Mambo gani hayo tena?
Haya, uzinifu tu.
Hivi Madola Teges, kwa utafiti wako ama kwa usomi wako, unahisi kama kondom inalinda ukimwi au inalinda mimba?
Oh, ule ni udanganyifu mwanangu. Wasikudanganye kutumia kondomu. Ndio maana mimi yani tangu utotoni nifikie hapo sijawahi kutumia kondomu, maana na pale pana riski nyingi. Exactly, nina mtu fulani ambaye amekuja majuzi juzi ambaye anataka tufanye kazi. Amekubali amenilipia song moja ambayo nimekuambia huenda nikatoa na kideo Mtaiona soon, nimeshaipost kwenye nani ma Facebook, ushaona cover watu wengi. So muda wote naweza nikaachia kitu. Nilishampata lakini kumtaja jina leo kabla ya kitu hicho kuangushwa naona hamna.
Madora Boy, unaimba juu upate umaarufu wala unaimba juu ufanye kazi mwisho wa siku upate pesa?
Unajua kuimba ni message unatoa.
Yep.
Mimi natoa message kwa kila mtu.
Language.
Isitoshe inatoa message kwa Kirundi, Kiswahili, Kiingereza kwa sababu mimi hizo lugha nazijua. So kuimba ni kutoa message kwa everybody who knows what you are singing like that.
Sawa, mara yako ya mwisho kudanganywa kitu na ukaitika tu wakati unajua ni cha uongo ilikuwa lini?
Nidanganywa na mpenzi wangu kwamba naingia Uganda kumbe amenicheat.
Mwisho wa siku ilikuwa vipi?
Ilikuwa mwaka jana. Yes.
Okay, asante na shukrani kwa mmesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inaandikwa ni JC Productions. Siku ya leo nimekuwa na Madora Boy ama Rigi Boy, alright?
Yeah, Ricky Boy, Madora Boy, Moso Boy, the president of Mossos in Bujumbura.
Thanks sana JC Productions. Usikose kusubscribe chini ya video yako kisha bonyeza button nyekundu ili wa kwanza kupata notification mpya mpya adha kale zenye kutawili sana. JC Production behind camera Ego Pope Ichimai. Asante sana Big Up Pro, asante sana JC Production, asante sana Naj Mari, asante sana Big Daddy Studio.
Madora Boy right here.
Respect.
Nipo ndani ya JC Production. So, kabla kutenda siku zote tunafikiri, na pale unapopenda moyoni usijenga siri. Nilishangazwa na jinsi ulivyonitapera ukasahau kwamba subira yavuta heri. Nilikupenda nikazidisha nikaonekana jahili, nikakupa nachokupenda usije niona bahira laki yote baby gare huko jai na badala ya memka nilipokatili ukanacha sulembo kafuata matajiri na bila kufikiria ni kipi takachojiri. Kile ulichotaka mimi nilikuletea na kile ulichopenda mimi nilikufanyia, vitu vya kifahari nilikununulia na majina kimapenzi mengi nikakumwagia, mara baby sweet honey dear Madora boy right here. Thank you. Usisahau kusubscribe.
Hit Gangsta.